Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Bwana, kuna update mpya kabisa kuhusiana na Harmonize Konde Boy, ambapo hii bwana imetokea leo masaa machache tu yaliyopita. Ni kwamba Harmonize bwana ameonekana yuko sehemu fulani fulani hivi ambapo watu wengi sana wameanza kuzungumza mambo mengi tofauti tofauti. Kwanza kabisa kabla hatujafika huko, nataka nikukumbushie tu kwamba sakata ambalo linaendelea katika familia ya Harmonize ni kuhusiana na issue nzima ya yeye kumtangaza mwanae siku ya jana, ambao ni bonge moja la story, ni bonge moja la news sasa hivi na ina trend katika mitandao ya kijamii, yani huko Instagram. Na ni kwamba baada tu ya Harmonize kutangaza mtoto huyo, kama nilivyokuelezea, ni kwamba bwana SARA Ancelotti ambaye ni mke wa Harmonize amefunguka mazito kwamba yule mtoto si wa kwake, na ameonyesha hizo DNA test zilivyo kwamba zinaonyesha kwamba majibu ni negative na mtoto, kwa hiyo ina maana kwamba sio wa Harmonize, japokuwa Harmonize mwenyewe amesema kabisa kwamba yule ni mwanae na alikuwa amemficha kwa takriban mwaka mmoja na miezi 7, lakini kwa sasa hivi ameamua kwamba aweke mambo wazi, afanye kitu ambacho si sahihi, kwa sababu kitu ambacho alichokuwa anafanya hapo mwanzoni ilikuwa ni kama vile anamnyima haki mwanae kuhusiana na situation nzima ya kuto kupata mapenzi kutoka kwa baba yake. So hiyo issue bwana ni kwamba imelipuka sana sasa hivi na watu wengi sana wanaijadili, na pia vile vile ni kwamba kupitia ukurasa wa Instagram wa watu wadau tofauti tofauti wanasema kwamba zile nyaraka au zile document inasemekana kwamba sio sahihi, kwamba yule mtoto kweli kabisa ni wa Harmonize, kutokana na kwamba kama nilivyokuambia kwamba wanafanana mno na Harmonize. Yaani ukimcheki yule mtoto na Harmonize wanafanana sana, japokuwa tu tofauti ni rangi. Na binti ambaye amezaa na Harmonize sasa, mama wa yule mtoto wa Harmonize amefahamika, na sasa hivi ukipita katika mitandao ya kijamii ni kwamba page nyingi sana wamekuwa wakimposti mdada huyo ambaye inasemekana kwamba ndiye aliyezaa na Harmonize. Anafahamika kwa jina la Chantel. Anafahamika kwa jina la Nana Chantel, na picha zake takriban 6 hivi zimesambaa sana, na tumecheki page yake ni kwamba amejiweka private, kwa hiyo kupata details zaidi kuhusiana na yeye imekuwa kidogo ni ngumu. Lakini Harmonize mwenyewe pia alishawahi kuweka mambo wazi katika kipindi anazungumzia hii issue, ni kwamba alikuwa ameisha expose pia kwamba yani ukicheki hata ile page ya mtoto wa Harmonize ni kwamba utakuta kule amefollow watu wawili tu, ambapo mmoja ni Harmonize mwenyewe ambaye ndo babake na mamake anafahamika kwa jina la Official Nana Chantel. Ni kwamba tumemfollow lakini bado ameweka private, kwa hiyo sasa hivi anajitahidi nadhani kujiepusha na hizi drama ambazo zinaendelea katika mitandao ya kijamii. Lakini in short ni kwamba bwana, picha za mtoto wa Harmonize sasa hivi bwana zimepostiwa nyingi sana, na account tayari na takriban follower 13,000 na 13,500, na kiukweli ni kwamba picha ni nyingi sana. Naona mtu ambaye ana manage hii account ya Nana ya mtoto wa Harmonize ni kwamba yuko very active. Mtoto ni very cute kiukweli, ni mtoto fulani hivi amazing sana, na picha sasa hivi bwana zimepostiwa nyingi sana, na kama nilivyokuambia kwamba watu wanafuatilia mno. Kwa hiyo sasa hivi bwana page ya mtoto huyo imekuwa na follower wengi sana, na follower wanaongezeka kwa kila saa, yani kila ukirefresh wameongezeka follower takriban 100 na kuendelea. So hii ni issue ambayo sasa hivi ndio ina trend sana. So all in all ni kwamba watu pia wameanza kuzungumzia mambo mengine tena, ameanza kulipuka kwamba Harmonize alivyoonekana kwamba ameonekana yuko Zanzibar, na kwa jinsi mahusiano na jinsi yeye mwenyewe pia alivyokuwa ameelezea, anajitahidi sana kutoa malezi bora kwa mwanae. Basi naona pia katika moja kati ya vitu ambavyo ni malezi, vinasababisha malezi bora ya mtoto yatimie kwa mtoto ni pamoja na kwamba anatakiwa apate mapenzi kutoka kwa baba na mama at the same time. Ni kwamba watoto ambao wanakuaga wanaishi na wazazi ambao wametengana waga kidogo wanakosa vitu fulani hivi, so tofauti na watoto wengine. Kwa hiyo hii inaonyesha kabisa kwamba kuna uwezekano kwamba Harmonize kumekuwepo na hizo updates zinasambaa, rumors ambazo zinasambaa chini ya carpet kwamba Harmonize ameamua afunge ndoa pia na yule mama wa mtoto huyo ambaye ni anafahamika kwa jina hilo la Nana Chantel. Na ni kwamba Harmonize bwana, inasemekana kwamba ameamua afunge ndoa ili mradi tu kuhakikisha kwamba mtoto wao anapata malezi bora kabisa kutoka kwa mama na baba. Mtoto anafahamika kwa jina la Zuleka.
Zuleka Konde Girl Official. Hiyo ndio page yake ya Instagram, na inasemekana kwamba Harmonize bwana amedondoka kule Zanzibar kwa ajili ya kuhakikisha kwamba taratibu hizo zina take place, kwa sababu Harmonize bwana ni Muislamu na anaruhusiwa kuoa wake wanne iwapo tu ataweza kuwahudumia. Kwa hiyo inawezekana kweli akawa ameamua aongeze mke mwingine baada ya SARA Ancelotti. Labda pia vile vile hatuwezi kujua, labda SARA ameshaachana kweli na Harmonize, kwa sababu tumecheki baadhi ya posti kama ile posti yake ya mwisho kabisa ambayo ameiposti SARA, ambayo ameiandika kwa lugha ya Kiswahili. Kiukweli inaonyesha kabisa kwamba inaweza ikawa imesababisha mahusiano ya SARA na Harmonize yaishe, kwa sababu ukicheki tu pale jinsi alivyoandika baada ya kuposti ushahidi ule wa DNA, ameandika kwamba Mungu wangu, watu kweli wamevurugwa mara mbili, wamepima DNA ya mtoto bado majibu ni negative, ila kwa kuwa umeshindwa kupata mtoto umeamua kujipa mtoto asiye wako. Hongera kwa adoption, utakuwa na roho nzuri. Bwana, yani ina maana kwamba Harmonize bwana ni kama vile amemng'ang'ania mtoto kwa design moja au nyingine, na au labda hana mapenzi na SARA, ameamua ahamie upande huu wa pili. Lakini SARA ndo amedondosha madongo hayo, na pia vile vile akaendelea kusema kwamba hongera kwa adoption, utakuwa na roho nzuri, ukujua jinsi ya kutunza mke sababu ya maovu yako. Ina maana kwamba Harmonize bwana hakutunza mke, maana mke wake ni SARA, na kama ameshindwa kutunza mke mpaka mwenyewe amesema kwamba ukujua kutunza mke kwa sababu ya maovu yako, natumai utajua kutunza mtoto. Na pia vile vile maneno ambayo ametumia hapa SARA sio maneno ya kuongea na mume wake kweli, hususan katika mitandao ya kijamii kama hivi publicly, ni vitu ambavyo kidogo vinasikitisha kwa namna moja au nyingine. Ni kwamba ameandika kwa herufi kubwa kwamba ukome kuongopea mashabiki zako, da I post in Swahili language so everybody will understand. It means kwamba hapa bwana SARA amedondosha madongo mazito kwa Harmonize, na kwa namna moja au nyingine inaonyesha kabisa kwamba mahusiano yao yanaweza kawa yameisha. So hatujajua kwamba je, ni kweli kwamba Harmonize anataka kumuoa mama wa mtoto wake Zulekha au la. Lakini tutakavyozidi kupata update tutahakikisha kwamba tunakudondoshea hapa hapa. Cha msingi zaidi ni wewe kuwa karibu na channel yetu ili usipitwe na update zijazo. Cha msingi zaidi ni kushare, kulike, kucomment maoni yako, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment tutakayokuwa tunaiona, na pia vile vile usisahau kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.